Zangu ninawasalimu kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mungu ambaye ametupa nafasi, ametupa njia ya kuweza kukutana kwa namna hii ili tupate kujifunza maneno ya Mungu. Yako masomo mbalimbali ambayo tutakuwa tunaendelea kujifunza kwa mfululizo kadiri Mungu anavyoendelea kutupatia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Hivyo nikuhamasishe kuendelea kuwa mfuatiliaji wa mafundisho haya. Ninaamini ni mafundisho muhimu kabisa kwa kanisa la Kristo Yesu la nyakati hizi tulizo nazo. Kwa hiyo popote ambapo ulipo, aidha unatufuatilia kwa njia ya mtandao wa YouTube ama unafuatilia mafundisho haya kwa kupitia radio, ni kuhamasishe kwamba kuendelea kuwa na ni tabia hiyo ya kufuatilia, maana yako mambo ambayo unaweza ukaenda kujifunza yatakusaidia maisha yako ya kiroho ili uendelee kusonga mbele na kumfuata Yesu Kristo. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe sasa katika somo ambalo bila shaka umeona katika mfululizo, katika heading ambayo imetajwa katika utangulizi wa klipu hii ya kwanza. Liko somo muhimu sana sana ambalo Mungu aliliwekea mzigo ndani yangu ili kulifundisha kwa watu wa Mungu. Na somo hili ni somo ambalo lina manufaa makubwa sana kwa kila muamini aliyemwamini Yesu Kristo, kila aliyekubali kuokoka. Kwa hiyo nikukaribishe kwamba kufuatilia ili upate hayo manufaa, upate hizo faida za kujifunza somo hili. Kichwa cha somo, title yetu, title ambayo tunaenda kujifunza katika mfululizo wa klipu hizi tangu mwanzo mpaka mwisho. Kichwa cha somo kinaitwa ni kwa nini kusema kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu, ama kwa nini kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Ndilo somo ambalo tutakuwa nalo. Ni somo ambalo niendelee kukuhimiza kwamba endelea kulifuatilia, lakini endelea kulifuatilia kwa sikio la ndani, kwa sikio la rohoni, kusikia kile ambacho Mungu anasema nini katika neno lake. Basi kabla ya mambo yote, basi nimekwisha weka huo utangulizi wa nini ambacho tunaenda kujifunza. Basi hebu tumuite Mungu, tumwalike Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, na kwa msikilizaji yoyote, mtazamaji yoyote ambaye anasikia mahala popote alipo ulimwenguni. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya wakati huu na asante kwa ajili ya njia hii ambayo Bwana umetupa watoto wako, ili kwamba kwa njia hii Bwana pia kanisa lako Kristo Yesu, mahala popote ambako tulipo tupate kujengwa na wewe. Sante kwa sababu ya kila msikilizaji, sante kwa sababu ya kila mtazamaji ambaye Bwana ametoa muda, ametenga muda wake kwa ajili ya kusikiliza, kujifunza. Roho Mtakatifu, ambatana na neno hili, ambatana kwa kila sikio, ambatana kwa kila moyo uliofunguka ili kuyasikiliza, kuyatunza, kuyapokea maneno yako haya. Yathibitishe kwa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu uko pamoja nasi na utaendelea kuwa pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amina. Nikukaribishe tena ndugu yangu katika somo hili. Nimetangulia kuweka utangulizi, kukutambulisha kwamba ni kichwa kipi, ni title ipi ambayo tunaenda kujifunza. Title yetu ama somo ambalo tunaenda kujifunza ni kwa nini kusema kwa lugha mpya? Kwa nini kunena kwa lugha mpya?
ya Roho Mtakatifu. Kwa nini kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu? Sio kauli ngeni miongoni mwa wana wa Mungu, miongoni mwa watu wa Mungu waliookoka. Sio kauli ngeni ama sio msamiati mgeni, lakini kwa bahati mbaya wengine wamekuwa wakisikia lakini pasipo kuelewa, na wengine huenda wakawa wameelewa lakini hawakuelewa ipasavyo. Sasa nikukaribishe katika somo hili ili upate kuelewa kwa kina, kwa mapana, kwamba kwa nini Yesu alianza kusema haya, kwamba mwamini baada ya kuokoka na kumpokea Roho Mtakatifu anaingia katika hatua ya kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu inayotolewa na Roho Mtakatifu. Sasa somo hili ambalo tunaenda kujifunza litakuwa na vipengele kama vitano tangu kipengele cha kwanza mpaka cha mwisho. Na kipengele cha kwanza tutaona mambo makuu manne ya kutuwekea msingi wa somo hili. Mambo makuu manne ya kutuwekea msingi. Tutayaona hayo kwa kina, kwa mapana yake, hayo mambo makuu manne. Na tutaona kipengele cha pili kwamba jumbe kuu mbili muhimu sana ambazo baada ya Yesu kufufuka aliacha amezikazia kwa wana wa Mungu. Aliacha amezisisitiza kwa mitume, amezisisitiza kwa kanisa la kwanza. Tutaona jumbe hizo kuu mbili. Na sehemu kuu na sehemu ya tatu tutaona manufaa au faida ambazo mwamini, mtu ambaye ameokoka, mwamini anazipata kwa kuzungumza na Mungu kwa lugha inayotolewa na Roho Mtakatifu. Hiyo itakuwa ni kipengele cha tatu na ni kipengele cha muhimu sana upate kusikia manufaa ambayo tunayapata. Na kipengele cha nne tutaona kwa habari ya vizuizi vikuu vinavyowazuia wengi kumpokea huyu Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha mpya. Vizuizi tutaviangalia, lakini mwisho tutaona jinsi ya kujazwa Roho na kuanza kunena kwa lugha mpya inayotolewa na Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo vipengele vitano ambavyo tutakuwa navyo katika somo hili. Katika kuanza tusome maandiko matakatifu. Katika maandiko matakatifu hii, katika Injili ya Marko, Injili ya Marko sura ya 16 na mstari wa 16 mpaka ule wa 17. Tutaona hayo kama mwanzo, jambo la kwanza, kama andiko la kwanza ambalo tunaanza kuona kujifunza kutokea hapo. Pia tutaona na maandiko kadhaa kama Matendo ya Mitume 19 na Yohana 16:7. Hayo maandiko kadhaa yatatupa utangulizi. Hayo maandiko machache niliyokuambia yatatuwekea utangulizi wa hili ambalo tunahitaji kujifunza. Mungu atusaidie kujifunza hili. Injili ya Marko sura ya 16, huu mstari wa 16 na 17. Neno la Mungu linasema hivi: aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana Yesu apewe sifa. Andiko ambalo tumeliona ni andiko ambalo ni maneno ambayo Yesu Kristo aliyazungumza, aliyasema. Na katika haya ambayo aliyasema, mambo ambayo tunataka kuona hapo, kitu cha kwanza ni kwamba tunaona Bwana Yesu anaanza kutaja ishara kuu tano za kimuujiza ambazo zinaambatana, ambazo zitaambatana na yeyote aaminie. Ishara kuu tano za kimiujiza, yani za kiungu, ambazo zitaambatana na yeyote aaminie. Yeyote aaminie. Bwana Yesu alianza kuweka haya bayana. Alianza kuweka haya wazi kwamba ziko ishara tano ni ambazo zitakuwa ni za muujiza kwa mwamini. Zitakuwa ni za kiungu kuambatana pamoja naye. Tunaona ishara ya kwanza anaanza kusema ya kwamba kwa jina lake KRISTO YESU tutatoa pepo. Hiyo ni ishara ya kwanza kwamba mwamini aliyeokoka, aliyempa Yesu moyo wake atapewa mamlaka, atapewa uwezo wa kutoa pepo. Ishara ya pili tunaona hiyo ni mamlaka tu ambayo Yesu anaiweka wazi mwanzoni kabisa. Na ishara ya pili tunaona anasema ya kwamba huyu mwamini atashika nyoka na wala hawezi kumdhuru, pasipo kujua, pasipo kutarajia, si katika hali ya kukusudia. Maana ukikusudia maana yake unamjaribu Mungu, na Biblia imetuasa wala tusimjaribu Bwana Mungu. Kwa hiyo inaweza ikatokea pasipo kujua ukakutana na jambo la dhara. Ametumia mfano wa nyoka, ukakutana na jambo la kutaka kuleta dhara lakini lisikuletee madhara. Maana yake tunakuwa tunalindwa na Mungu hapo kwa njia ya imani kama maandiko yasemavyo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya ishara. Anasema moja wapo Mtume Paulo ilitokea wakati nyoka akamzunguka kwenye mkono wake wakati wakikusanya mizigo ya kuni. Sasa ule nyoka wengine walipomuona wakashangaa, yeye akamzungusha tu akamtokosea kwenye moto, wala kupata dhara lolote. Na eneo lingine au ishara nyingine ambayo aliitaja Bwana Yesu akasema wakinywa ama wakila vitu vya kufisha haviwezi kuwadhuru. Inaweza pia ikatokea ukanywa au ukala vitu ambavyo vya kufisha, vya kukufisha, lakini bado Bwana Yesu akaachilia uweza wake wa kimuujiza usife au usipate madhara. Hiyo ni ishara mojawapo. Lakini pia anasema wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hiyo bado ni mamlaka ambayo Yesu anasema. Aliwaita thenashara akawaambia, nendeni mpoze wagonjwa, wekeni mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hiyo ni kati ya hizo ishara tano. Hiyo ni ya nne ambazo tunaona. Lakini ishara ya tano sasa ambayo tunaanza kuiangalia hapo, ishara ya tano sasa ambayo tunaanza kuangalia kutoka hapo, anasema ya kwamba watasema kwa lugha mpya hawaamini. Hawa waliomwamini Yesu Kristo watasema kwa lugha mpya, yani watajaa Roho, watajazwa Roho Mtakatifu. Halafu wakishajazwa Roho Mtakatifu watapokea uwezesho wa kuzungumzwa na Baba, kuzungumza na Baba wa mbinguni kwa lugha inayotolewa na Roho Mtakatifu. Sasa iko sehemu kubwa ya waamini, ya Wakristo waliookoka. Iko sehemu kubwa ya waamini ambao wengine wanashindwa kuelewa jambo hili, na wengine wanashindwa kuelewa faida zake au manufaa yake ni yapi. Sasa hebu tuungane pamoja katika kujifunza jambo hili. Nikukumbushe tu jambo moja ambalo tunajifunza. Mahala fulani Mtume Paulo alifika Efeso. Nimekwambia katika ile Matendo 19 kuanzia mstari ule wa kwanza, alifika katika mji mmoja wa Efeso wakati akiendelea na kazi zake za huduma. Alipofika pale akakutana na waamini. Alikutana na watu ambao wamemwamini Yesu Kristo. Alipokutana nao wale waamini wameitwa kwa jina la wanafunzi, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha pale Efeso. Alipokutana nao, swali la kwanza ambalo aliwauliza, aliwaambia, je, mlipomwamini Yesu Kristo mlibatizwa kwa ubatizo gani? Mtume Paulo anawauliza hawa wanafunzi, akawauliza, mlipomwamini Yesu Kristo mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakamjibu, tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Mtume Paulo akasema ni sawa kabisa, ni vema. Yohana alibatiza kwa maji, kwamba unatakiwa kubatizwa katika maji, lakini pia katika maji mengi, lakini pia Unatakiwa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Mtume Paulo aliposema nao hayo, wakasema hatukuwahi kabisa kusikia habari kama kuna Roho Mtakatifu. Basi Mtume Paulo akasema nao na kisha akawaombea, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Sasa swali ambalo Mtume Paulo aliwauliza linatupa msingi kwamba Mtume Paulo huyu Roho Mtakatifu anamuongoza kuwauliza waamini kwamba je, mlibatizwa kwa Roho Mtakatifu? Maana yake anatupa uwazi kujua kwamba ni muhimu muamini ambaye ameamini, ambaye amempa Yesu moyo wake, ni muhimu kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ni muhimu, si tu ni muhimu, bali ni lazima kujazwa na Roho Mtakatifu na kupokea kuzungumza, kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuungane pamoja kujua haya, kufahamu haya. Jambo lingine, Yesu Kristo wakati anasema na wanafunzi wake, tusome kitabu cha Yohana. Yohana ile sura ya 16 ule mstari 1 wa 7, mahala ambapo Yesu Kristo alikuwa anamalizia kusema na anasema nao wanafunzi maneno ya kuwaaga, akiwaambia kwamba sasa naenda kwa Baba kule ambako nilitoka, naondoka narudi kule. Wakati Yesu anasema nao wanafunzi hayo maneno, wao wakajawa na huzuni, wakahuzunika mioyo. Yesu akaiona huzuni yao, akasema mnahuzunika kwa sababu mimi naondoka, naenda kwa Baba, lakini kuondoka kwangu, Yesu akasema, akawaambia wanafunzi ya kwamba kuondoka kwangu, akasema hivi mstari wa 7, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka, kwa maana nitarudia, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Ndugu yangu, haya ni maneno ya Bwana Yesu. Maneno ya Bwana Yesu kwenye kinywa chake kabisa. Baada ya kuona huzuni imejaa kwa wanafunzi, akawaambia hivi, akawaambia kwamba ni yawafaa ninyi wanafunzi. Kwenu ni heri Yesu aende katika jinsi ya mwili mbinguni. Ni kwa faida yenu. Kwa nini? Yesu aliona hiyo faida ambayo huyo msaidizi atakapokuja na kuja kuajilia ninyi wanafunzi. Ndio maana Yesu akasema yawafaa ninyi wanafunzi. Kwa hiyo yatufaa sisi waamini, yatufaa, ni kwa faida yetu mwamini aliyeokoka, ni kwa faida yetu kumpokea Roho Mtakatifu, ni kwa faida yetu kupokea uwezesho wa kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Ni kwa faida yetu, ni kwa faida yetu. Kwa hiyo tunawajibika kujua haya Yesu ambayo anasema kwamba yawafaa ninyi. Yapi ambayo Yesu alimaanisha yanayotufaa kwa kumpokea Roho Mtakatifu, yanayotufaa kwa kujawa Roho na kunena kwa lugha na kuzungumza na Mungu, kupokea lugha mpya. Kunena kwa lugha ni kupokea lugha mpya inayotolewa na Roho Mtakatifu, inayotolewa katika kutusaidia kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo somo letu litaenda katika kujikita huko kwamba kwa nini kusema kwa lugha mpya? Kwa nini kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu? Kwa nini? Kwa nini Yesu alianza kusema hayo kwamba moja ya ishara ya kwamba tutazungumza kwa lugha mpya? Ni kwa nini Yesu aliyasema hayo? Tuone sasa mambo makuu ya msingi manne ambayo yanatupelekea katika kuendelea kujifunza, ili yatatupanua ili tuende kujifunza kuliona ili somo kwa mapana yake na umuhimu wake. Jambo la kwanza kabisa kati ya haya manne ambayo ni ya msingi, jambo la kwanza ni hili ya kwamba moja ya mambo ya kwanza ya msingi ambayo Mwokozi Yesu mwenyewe aliyoyatamka Na ambayo yatakuwa ni udhihirisho wa Roho Mtakatifu ni kusema ama kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Tarudia. Moja ya jambo nasema tutaona mambo makuu manne ya msingi. Mambo makuu manne ya msingi ya kutuwekea msingi. Jambo la kwanza ni hili ya kwamba moja ya mambo ya kwanza ya msingi ya muhimu ya kwanza ambayo yatakuwa ni udhihirisho wa mwamini kujaa Roho Mtakatifu. Moja ya jambo la kwanza la msingi ni mwamini kunena kwa lugha mpya, kupokea lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni moja ya jambo kati ya mambo ya kwanza ambayo Yesu aliyezungumza kwamba yatakuwa ni udhihirisho wa kwanza, yatakuwa ni ishara ya kwanza kwa mwamini. Huenda zikawepo ishara zingine, lakini zile ambazo Yesu alianza kusema za kwanza, kati ambayo ya kwanza ni kweli katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza alianza kusema wazi kwamba mtapokea nguvu, mtapokea nguvu. Alafu sura ya pili akaanza, tunaona udhihirisho wa Roho Mtakatifu kujaa kwa waamini. Kwa hiyo kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini pia tunaona Yesu katika ile Marko anaanza kusema zile ishara tano za kimuujiza. Moja wapo ni kwamba mwamini aliyemwamini Yesu aliyeokoka atapewa kusema na Mungu, kuzungumza na Mungu kwa lugha inayotolewa na Roho Mtakatifu. Kwa lugha inayotolewa na Roho Mtakatifu. Hilo liweke moyoni mwako. Liweke, lizamishe ndani ya moyo kwamba kumbe Yesu mwenyewe kwa kinywa chake alisema ya kwamba moja ya jambo la kwanza la muhimu, moja ya jambo la kwanza la muhimu ni nitakapojazwa Roho Mtakatifu ni lazima ninene kwa lugha mpya. Ni Yesu anasema. Ni Yesu Kristo anasema. Kwa hiyo kama mwamini wewe, hilo ukilizingatia ukalihifadhi ndani ya moyo wako, itakupa hatua ya ziada kusema aha, basi hii kumbe ni haki yangu. Wala hii kwamba ni haki yangu, wala sio kitu ambacho kama vile sio haki yako. Hapana, ni haki yako kama umemwamini Kristo Yesu kupokea lugha mpya ya Roho Mtakatifu ambayo tunazitumia katika kuzungumza na Mungu katika maisha yetu ya kila siku ya kuzungumza na Mungu Baba wa mbinguni. Hilo liweke jambo la kwanza. Hilo liweke kama jambo la kwanza. Jambo la pili ni hili. Moja ya jambo muhimu ambalo shetani analipiga vita kwa kila namna. Moja ya jambo muhimu ambalo shetani analipiga vita kwa kila namna leo hii miongoni mwa waamini. Moja ya jambo muhimu ambalo bidii za ibilisi kila wakati, kila siku, moja ya jambo muhimu analolipiga vita ni hili: mwamini kupokea uwezesho wa kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Ni vita ambayo adui anapigana nayo kila siku kwa waamini, akiwajaza waamini mambo mengi ambayo yanawatoa katika kupokea zawadi hii ambayo Mungu, tutaona katika maandiko, zawadi hii ambayo Mungu ameitoa bure kwa yeyote anayemwamini, kwa yeyote ambaye atampa moyo Kristo Yesu. Ndugu yangu, tuko katika hili jambo la pili ambalo tunaona ya kwamba moja ya jambo ambalo shetani haachi kupigana nalo, kufanya nalo vita katikati ya mwili wa Kristo, katikati ya waamini, katikati ya ushirika wa watu wa Mungu, katika maisha ya mtu binafsi, ya mtu wa Mungu. Moja ya jambo linalolipiga vita ni kupokea uwezesho wa kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Hebu tuone kitu hiki kimoja katika kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya pili, Wakorinto wa pili sura ile ya pili, ule mstari michache hapa. Wakorinto wa pili sura ya pili, huu mstari wa 12, 13 na 14. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, hii sura ya pili mstari wa 12, Mstari wa 12 na ule 13 na 14. No, Korinto wa kwanza 2, 12, 13, 14. Korinto wa kwanza 2, 2, 12, 13 na 14. Maandiko yanasema hivi. Yanasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Makusudi tupate kuyajua. Tumepokea roho iliyotoka kwa Mungu, roho wa Mungu aliye kutoka kwa Mungu, ili tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa na Mungu, yale ambayo tuliyokirimiwa na Mungu. Maana yake yale ambayo Mungu ametupa bure, yale ambayo Mungu ametukirimia tupate bure kupitia huyo Roho Mtakatifu. Mojawapo ni kunena kwa lugha mpya. Mungu ametukirimia bure, ameliachilia kwa waamini. Sasa limeachiliwa bure kwa waamini, lakini adui anafanya vita kila siku ili mwamini aone kwamba kuna ugumu mkubwa sana katika kupokea lugha ya Roho Mtakatifu. Adui anafanya vita kila siku kujaza waamini mafundisho yaliyo potofu ili wasione umuhimu wa kunena kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Lakini maandiko yanasema ni moja ya ambayo tuliokirimiwa bure na Mungu. 13 nasema nayo twayanena ama twayazungumza, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Tupo katika hili jambo la pili ambao ni ya kutuwekea msingi ya kwamba hili ni moja ya jambo ambalo adui anapigana nalo vita, lakini ashukuriwe Mungu Baba yetu wa mbinguni, yeye ambaye daima siku zote haachi kabisa adui kushinda, haachi. Ndio maana kwa njia zote Mungu anasababisha njia zote ili kwamba kweli hizi zifikie watu wake kwa njia zote. Ndio maana hata leo wakati huu ndugu yangu unasikiliza, ni njia ambayo Mungu anatumia ili upate kusikia. Hata kama adui alifanya vita na wewe kukuzuia kutaka usipokee uwezesho huu wa kuzungumza na Mungu kwa lugha mpya Roho, alijaribu kuzuia, lakini bado Mungu ametafuta kila namna ya njia ili upate kusikia hilo, ili upate kulipokea hilo. Pengine unasikiliza kwa njia ya YouTube ama unasikiliza kwa njia ya radio. Endelea kusikiliza. Naamini liko jambo ambalo kama mwamini ambaye umeokoka, liko jambo, iko hatua ambayo unaenda kuipiga kutoka pale ambako ulipokuwa kwenda katika hatua nyingine, kutoka katika ule uhusiano na Roho uliokuwa nao kwenda katika hatua nyingine ya uhusiano na Roho Mtakatifu, katika hatua ya kunena kwa lugha mpya, kupokea lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Jambo ambalo shetani analiona wazi. La tatu, tuangalie jambo la tatu la msingi. Jambo ambalo shetani analiona wazi ni la kumletea hasara. Hajawahi kuacha kufanya kila namna kulipinga. Katika Biblia, katika neno la Mungu hii, popote tangu mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu na hata alipofikia hatua ya kumtuma Kristo Mwokozi wa ulimwengu mpaka leo hii, kila jambo ambalo adui shetani alikuwa anaona litamletea hasara, hakuacha kulipinga, hakuacha kupigana nalo, hakuacha. Kwa hiyo kunena kwa lugha mpya ni jambo ambalo adui anajua kwamba waamini waliompokea Kristo Yesu wakipokea uwezesho wa kunena kwa lugha mpya ya Roho, ziko hasara nyingi ambazo anaweza kuzipata. Ndio maana anafanya kila bidii kumzuia mwamini. Lakini Mungu wetu aliye hai hajawahi kuacha huyu adui kushinda, hajawahi kuacha. Kwa hiyo ndio maana tunajifunza haya. Ili jambo la tatu lihifadhi moyoni, kupokea zawadi hii ambayo imetolewa bure na Mungu.
Imetolewa bure na Mungu tunapompokea Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo la tatu. Tuingie katika jambo la nne, ambayo haya ni ya msingi. Jambo la nne ni hili ndugu yangu. Kanisa au mwamini au waamini hawapaswi kupuuzia kweli hii hata kidogo. Kanisa au mwamini, kanisa sio jengo. Kanisa sio jengo. Kanisa sio dhehebu. Kanisa ni mtu aliyempa Yesu maisha yake. Kanisa ni mtu aliyeokoka. Lakini pia kanisa unaweza ikawa ni ushirika ama ni muunganiko wa watu wa Mungu waliokoka. Wameungana pamoja ili kumtafuta Mungu wa kweli, kumwabudu Mungu. Lakini anze kusema kanisa kuanzia level ya mtu mmoja, level ya mtu binafsi, level ya mtu binafsi. Kwa makanisa au mwamini hapaswi hata kidogo kupuuzia kweli hii. Kupuuzia ni kuiacha tu. Yaani unajua ipo. Unajua ipo. Yesu ameisema. Yesu ameizungumza. Alafu kwa sababu zozote zile unaipuuzia, unaiacha. Ni dhambi kama dhambi nyingine. Maana unaacha, unapuuzia, hauchukulii seriously kile ambacho Mungu anakisema. Kile ambacho Mungu anakisema. Biblia inatuasa, inatufundisha kwamba kila ambalo Mungu analisema kulichukulia kwa uzito na kwa maana yake. Sasa hatupaswi kabisa kupuuzia kweli hii. Tunazungumzia kweli hii ya kwamba tunapojazwa Roho, kwamba mwamini aliyeokoka anampokea Roho, ni lazima ampokee Roho Mtakatifu, alafu apokee uwezesho wa kunena kwa lugha mpya, kunena kwa lugha mpya ya Roho kama inavyotolewa na Roho. Hiyo ndiyo kweli tunayojifunza. Kwa hiyo hatupaswi kuipuuzia hata kidogo. Ndio maana tunapata nafasi kujifunza hiyo kweli. Ngoja nikuonyeshe machache. Ngoja nikuonyeshe kwa machache haya. Kwamba kwa sababu gani hatupaswi kupuuzia? Kwa sababu gani hatupaswi kupuuzia kweli hii? Mambo mawili. Kwa sababu gani hatupaswi kupuuzia hii kweli? Hatupaswi kuiacha ipite tu hii kweli. Kwa sababu gani? Ni hivi. Sababu ya kwanza ni hii. Kanisa la kwanza hawakupuuzia jambo hili. Narudia tena kwamba kwa nini mwamini au kanisa hatupaswi kupuuzia kweli hii? Mwili wa Kristo. Mara pengine tutaona hayo maandiko pia. Mara pengine Mtume Paulo anasema wala msizuie kunena kwa lugha. Kwa hiyo maana yake ni agizo. Tutaona iko hapo mbeleni tunapoendelea. Kwa nini hatupaswi kupuuzia hiyo kweli? Ni kwa sababu kanisa la kwanza, moja, kanisa la kwanza hawakuipuuzia. Hawakupuuzia jambo hili. Wale mitume wa kwanza walipopokea lile ambalo Yesu amelisema na likathibitika kwao, na kwa kila mmoja, na kwa jinsi kila idadi ya Wakristo waamini walivyokuwa wakiongezeka, waliendelea kukaziwa jambo hilo. Na kadri walivyoendelea kukaziwa ndivyo Mungu alivyoendelea kulithibitisha, maana neno lake ni amina na ni kweli. Kwa hiyo tunaona kanisa la kwanza halikupuuzia jambo hili, lilichukulia kwa maana yake, kwa mapana yake. Kusoma kitabu cha Waefeso sura ya 3, sura ya 2 mstari wa 20, utaona Paulo anatuandikia, anasema kwa maana tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, mitume wa Kristo Yesu, wale wa kwanza ambao Bwana aliwaacha, ambao kanisa la kwanza lilichimbuka hapo. Tumejengwa katika misingi. Hao mitume walipokea verbal instructions, maagizo ambayo yalitoka kwa Yesu verbally, kwa matamshi kabisa. Kwa walisikia, halafu wengine Mungu akawaagiza watuandikie katika Biblia, wakatuandikia. Kwa hawakuipuuzia kweli hiyo. Ndio maana Mtume Paulo anatuambia tumejengwa juu ya huo msingi wao, juu ya huo msingi, na Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo itupe Kwamba kanisa la kwanza alikupuuzia, alafu kwa kuwa alikupuuzia, sisi msingi, mwamini wa leo, kanisa la leo, msingi wetu uko wapi? Msingi wetu unatakiwa kuchimbukia kutoka hapo. Sikiliza hili fuatalo, ya kwamba kile ambacho kanisa la kwanza hawakulipuuzia, kile ambacho kanisa la kwanza hawakukipuuzia, hawakukiona jambo tu ambalo Yesu alilisema tu, kile ambacho hawakukipuuzia ni mambo hayo ambayo tunatakiwa na sisi tusiyapuuzie hata kidogo. Wakati fulani ikawa najifunza somo moja ambalo linaitwa yale ambayo yaliyokuwa kipaumbele kwao sio kipaumbele chetu. Yaani yale ambayo yaliyokuwa kipaumbele kwa kanisa la kwanza, yale ambayo waliyapa priority, yale ambayo waliyatanguliza ya kwanza, yale ambayo waliyashiba, sio kipaumbele cha kanisa ambalo tuko nalo sasa, sio kipaumbele. Tunaweza tukaona vipaumbele vyetu vingi sana, lakini muhimu tukavipima kwamba je, hivi ni vipaumbele ambavyo kanisa la kwanza lilikuwa navyo? Na kama sivyo, basi tumepoteza mwelekeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaona jambo hili kwamba kanisa la kwanza hawakupuuzia jambo hili, hawakupuuzia kabisa. Na nimekwambia sababu mbili, na sababu ya pili ni hii. Sikiliza hivyo, hata sikiliza hili ya kwamba maandiko hayajalipuuza katika kitabu cha Matendo ya Mitume na katika nyaraka za mitume. Yaani maandiko hayakupuuzia jambo hili, na yenyewe yakatuwekea kumbukumbu. Mitume na waandishi wakatuandikia. Maana yake maandiko hayakulipuuzia. Kwa taarifa tu ni kwamba maeneo mengi ambayo katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona kazi nyingi ambazo Roho Mtakatifu alizifanya, lakini maeneo mengi ambayo watu walijazwa na Roho Mtakatifu, kilichofuata ni kunena kwa lugha mpya. Kilichofuata ni kupokea kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maandiko hayakulipuuzia. Ndio maana yapo katika maandiko. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kujua haya ya kwamba yale ambayo kanisa la kwanza lilikazia, lilihimiza, lilihakikisha kuwa linahimiza hayo. Maana yake ni mambo ambayo kanisa lolote ambalo litakuja kuwepo katika uso wa dunia linapaswa liweke mkazo katika hayo. Tuone Mtume Petro kitu ambacho anakisema. Mtume Petro, waraka wa Mtume Petro, hii sura, waraka wa pili, waraka ule wa pili. Waraka wa Mtume Petro sura ile ya pili. No, sura ya 3 mstari wa pili. Waraka wa Mtume Petro, waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili tu. Mstari wa kwanza na wa pili tu. Tupo tunaangalia jambo hili la msingi la nne sasa, kwamba mwamini hapaswi kupuuza kabisa, hapaswi kupuuza kweli kweli hii. Mtume Petro anasema hivi: wapenzi, waraka huu ndio wa pili ninaowaandikia ninyi. Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha. Anasema aliandika waraka wa kwanza, anasema sasa anaandika na wa pili. Lakini lengo anasema katika zote mbili anaamsha nia hawa waamini, anaziamsha nia zetu safi. Anasema ili atukumbushe. Anasema mpate kuyakumbuka. Mpate nini? Mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu. Na ile amri ya Bwana na Mwokozi Yesu iliyoletwa, ile amri iliyoletwa na mitume. Ndugu yangu, Tumeona ili tupate kuendelea kuona kile ambacho mitume, kile ambacho kanisa la kwanza walihakikisha kinasisitizwa. Sasa somo letu ni kwa nini kusema kunena kwa lugha mpya. Kusema ama kunena ni maneno yenye maana sawa. Ndio maana tunaweza tukasema kwa nini kunena kwa lugha mpya, ama kwa nini kusema kwa lugha mpya inayotolewa na Roho, lugha mpya ya mbinguni, lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Sasa kanisa la kwanza haya walihakikisha yanajaa kwao. Haya walihakikisha yanakuwa dhahiri kwa kanisa. Idadi ya waamini walipokuwa wakiongezeka, walihakikisha kwamba waamini wanampokea Roho na kujazwa Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha mpya. Ndugu yangu, hii ni sehemu ya kwanza ya somo. Tunapomalizia sasa katika hii sehemu hii ya kwanza, iko sehemu ya pili tutayoendelea. Lakini nimalizie kusema kwa haya ya kwamba huenda yuko mtu ambaye kwa maneno haya machache ambayo tumejifunza, kuna kitu amesikia Roho Mtakatifu anasema naye, Mungu anakiweka kwa msisitizo ndani yake kwa habari ya Roho Mtakatifu, kwa habari ya kumpokea Roho Mtakatifu. Tutaomba pamoja na wewe, kwa sababu Roho Mtakatifu hana mipaka wala hakuna mahala ambako hawezi kufika. Popote ambapo moyo utafunguliwa, moyo wa mtu utafunguliwa na moyo wako ukampa Yesu, unaweza ukampokea Roho Mtakatifu. Kabla ya hapo, hebu nipate kuomba tu kwa ufupi na mtu yeyote ambaye pengine anataka kumpokea huyu Yesu. Maana Sauli ama kanuni ya kwanza ni lazima mtu ampokee Yesu Kristo. Pengine umekuwa katika kanisa lakini haujaokoka. Kuwepo katika kanisa sio lazima kwamba uwe umeokoka. Kuokoka ni kumpa Yesu moyo wako, kumwamini Yesu, kumkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuachana na machafu ya dunia hii. Kisha uona kuwa ni mlango wa kwanza, ni hatua ya kwanza kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nitaenda kuomba sala fupi ya toba ya kumkaribia, ambayo hiyo sala fupi ya toba unaweza ukaifuatisha kwa imani. Hiyo utakapokuwa unaifuatisha, Yesu Kristo ataingia ndani ya moyo wako. Na kishaingia ndani ya moyo wako, tukimaliza kuomba, alafu tutaomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu kukujilia juu yako, ajae juu yako. Na liko jambo ambalo Yesu yuko tayari kulifanya endapo ukifungua moyo. Basi tunapomalizia, tumalizie na hii, kisha tutaendelea katika clip inayofuatia. Usikose kuendelea kufuatilia masomo haya. Hebu kama upo tayari kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema maneno yafuatayo. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa unanipenda. Leo Bwana, nimesikia habari zako, nimekubali, nimeamini. Naomba Bwana unisamehe dhambi zangu zote. Unioshe Bwana Yesu kwa damu yako. Unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa namkataa shetani na mambo yake yote. Kwa jina la Yesu ninakiri kuwa nimeokoka. Kwa jina la Yesu, amen. Basi kwa sala hiyo fupi umempokea Yesu. Umempokea Yesu. Unaweza ukapiga kwenye namba za simu ambazo zitakuwa mbele yako ama ambazo tutakutajia ili tukuelekeze ni wapi ambapo unaweza ukaenda kulelewa na kukua kiroho, kukua na mahusiano yako na Yesu Kristo. Unaweza kama unasikiliza kwa njia ya redio, andika tu hiyo namba 0782 23 48 51, 0782 23 48 51. Unaweza ukapiga kwenye hiyo namba, kisha tutakupa maelekezo. Na tuende kuomba kwa ajili ya yule ambaye anamhitaji Roho Mtakatifu. Nimetangulia kusema kwamba Roho Mtakatifu yupo kila mahali, ni Mungu, yupo kila mahala popote, na yupo ili kumjaza yule mwenye kiu, yule mwenye kiu naye, mwenye njaa naye, Yupo tayari kukujaza popote ulipo. Unaweza kama unaweza uko katika mazingira rafiki ya kuweza kupiga magoti, unaweza ukapiga magoti. Kama haupo katika mazingira hayo basi sawa, lakini maanisha unachokifanya toka ndani ya moyo wako. Naenda kuomba ili Roho Mtakatifu ajae akujilie juu yako. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu wewe neno lako linasema ya kwamba ulipofufuka ukaenda mbinguni, ukaipokea ile ahadi, ukaimwaga ile ahadi, nayo ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Kama tunavyojifunza katika somo hili, wako watu wale, ndugu wale ambao Bwana wamefungua mioyo yao ili wapokee Roho wako kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, wajaze Roho wako, pita pale walipo, gusa mioyo yao, mimina Roho wako, ukutanisha Roho wako na roho zao kwa jina la Yesu. Wapokee uwezesho wa kupokea kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu tangu sasa kwa jina la Yesu. Na wafundika wote wote waliosikiliza neno hili Bwana, wenye kiu hii, kwa damu yako Roho wako Mtakatifu ajilie juu yao, ajilie juu yao, wapokee Roho Mtakatifu, wanene kwa lugha mpya kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki na wa kweli. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Basi ndugu yangu, nikuruhusu, naamini umepokea Roho Mtakatifu, nikuruhusu kufuatilia. Zipo klipu zinazoendelea kufuatilia kwa nini kunena kwa lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ziko sababu, ziko sehemu nne zilizobakia katika kujifunza somo letu. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena katika kipindi kinachofuata. Amen.